Baba ya mtoto ni huyu.
Jesus.
No.
Sharon.
Mm.
Hey! Sharon.
Mm.
Daktari. Wait, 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 wait. Daktari, unajua kenye unasema?
Ndio maana nimekuambia kwanza.
Ni makosa ilifanyika. Ni makosa ilifanyika.
Sharon. Sharon. Sharon.
No.
Na nini mbaya daktari?
Sawa, nilibaki na pesa zingine.
Nani?
Nilibaki na pesa zingine.
Uko serious?
Pole, sikupenda kwangu.
Ziko wapi? Na usinikaribie, usinishike na usinikaribie. Hebu.
Kwani hata heshima kwa dada yangu juu yule mtoto hana.
Mm.
Nikaona hapana.
Na mbona hujawahi ambia sister yako kabla hajarudi yani Kenya?
Sikutaka kumstress.
Oh.
Maana niliona nikimstress na akiweza fanya kitu huko na sielewi ni nini, na yeye ako huko mbali, mimi niko huku, nitajua aje venye anaendelea.
Mm.
Nikaona wacha nivumilie, niendelee kuchunga wale watoto ambao niko nao, kwa sababu nachukulia wake pia kama wangu.
Mm. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumeambiwa na daktari tutafutane na Suzy. Amefika kwa hapa, tunataka tuzungumze naye kidogo. Suzy, uko aje?
Mimi niko salama, nashukuru.
Mm. Asante kufika. And you look good today.
Karibu. Thank you.
Sawa daktari, Suzy ako hapa.
Yes. Yes, nashukuru kwa kufika. Habari ya msichana?
Salama.
Unaendelea namna gani? Unajua tangu tuachane, hali yuko nyumbani iko aje?
Tangu tuachane nimekuwa salama na kila kitu imekuwa poa. Siwezi complain and again nashukuru.
No. Naona saa hii hata unatabasamu. Najua ni furaha yangu kuona watu wakiwa hivyo. Nafurahi kuona ukitabasamu namna hiyo. Hata mimi naye moyoni nakuwa na amani. Umekuwa busy kidogo ama?
Nimekuwa tu nikishughulika na zile makazi nilikuwa nimekea mpaka my step sisters. So yeah, nimekuwa tu up and down.
Unajua chanzo cha kukutafuta ni kuhusu hii kesi yako ambayo unajua ulinikabidhi. Tulikuwa hapa asubuhi sababu sikukuita mapema. Juu kuna mambo ambayo nilikuwa nataka kwanza kudhibitisha kidogo ili nikutafute baadaye, ndio maana sikukutafuta mapema. Kuna mambo moja mbili ambayo iko hapa na ambayo ukweli yake imejulikana na sijui kama utaichukulia aje. Lakini naomba usikuwe na ile vurugu kidogo, usikuwe na vurugu, uichukulie vile utaichukulia sababu ni kitu ambayo imeshatendeka na najua ulikuwa hujui na hata labda hukukuwa unatarajia kitu kama hiyo itawahi kuja kutendeka kwa hii maisha yako. Najua unashangaa sana ni nini, lakini mimi nikiwa hapa kila kitu iko sawa na naona vile, nadhani unaona vile kazi yangu mi nafanya na umeona matunda.
Sana. Yeah.
Sasa kuna mambo moja mbili ambayo tumekuwa tunazungumza hapa kabla ufike, na ni mambo ambayo inakuhusu pia wewe kidogo kwa umbali, lakini sio sana, lakini inalingana na vile wewe utaichukulia. Si ni ukweli? Sasa naomba tu ukuwe na utulivu kwanza, sababu unajua ukileta hasira kwa kikao, hiyo kikao hata haitakuwa kikao. Sababu unajua kikao ni kitu ya kuongea, kutafuta solution. Nadhani umenipata, ndio maana nimeanza na hiyo. Usishangae sana leo mzee amekuwa namna gani. Nimeanza na hiyo ili nikutaarifu mapema. Unajua unaweza anza vurugu hapa na ilete shida sababu ni kikao na hata tukose kukimaliza vizuri. Huyu dada yako naona amekuwa mtu wa karibu sana kwako, si ndio?
Sana sana. Nampenda sana. She's all I have. Yeah.
Ni mtu ambaye unaamini.
Sana.
Lakini unajua ningependa mwenyewe aeleze kikao ambayo tumekuwa nayo hapa, tumekuwa tunazungumzia nini.
Sharon, uko tayari kuongelesha sister yako?
Sharon.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Sawa, kama ni ngumu.
Mm.
Kijana yangu unaweza ongea, unaweza eleza huyu mambo ambayo imekuwa hapa.
Okay, ni ngumu pia yes, lakini as I think ndio time, hii ndio time maybe ya kujua tu kweli, unaona?
Unajua mimi nilikuwa nimewambia ni heri mfunguke Hii mzigo iwatoke.
Yeah.
Unajua ili msameane na watu,
So
Mm.
hata mahali we huko ukuwe na amani.
Mm.
Unajua mzigo ambayo ilikuwa imenifinyilia kwa muda mrefu nimeweza kuitua.
Mm.
Unajua hakuna kitu mzuri kama huko hauna mzigo ambaye inakufinya. Kila siku unakaa na jambo kwa moyo inakusumbua, hauna amani.
Mm.
Ni vizuri unajua kufunguka ili hata we naye ukuwe na amani mahali huko.
Mm.
Sasa ningependa tu nyi wenyewe muongee ili nijue muko tayari kusamehewa.
Mm. Mm.
okay, sawa. So as I met my ni shemeji yangu sahi, I think, eh?
Mm.
Sharon, eh?
Mm.
Hapo town, when it was it 2022, I guess so. So tumekuwa na zile tukijuana, tunaongea, tuna meet up chini ya maji, hotels.
Mm. Mm.
It's true, it's true. Hii ndo time, hii ndo time. So if maybe you maybe like you want to hate me, ni sawa, lakini hii ndo time. So tuna meeting as in hapa na hapa, but every time as I meet her, as I'm always drunk, like niko tu maybe like as tu maybe like nimekunywa kitu, mi mlevi labda.
Mm. Mm. Yeye ndo mlevi.
Mimi jonga, yeah, because as I party a lot.
Oh, wewe.
So like it happened as I met her Tao, we went to a club.
Mm. Mm.
From there,
Mm.
as I went to BNB na yeye.
Mm.
So we had a night there. What happened happened.
Mm.
But hiyo time I was just mlevi, unaona.
Mm.
So after some time alinitext ako na mimba.
Wait. Wait. Ni okay, sielewi mimba ni ya nani, ni nini kunaendelea? Okay, kuna venye mnanipoteza juu sielewi after the meetups.
Okay, wacha mimi nikueleze.
Okay, like sielewi venye anasema.
Unajua mimi labda nitakufafanulia vizuri. Na mimi unajua huwa naeleza kwa mapana. Unajua hawa labda wako na uoga sababu ni kitu ya aibu ndio ambaye wanaogopa labda kukuambia. Na huyo mtoto wa Sharon nadhani unamjua, si ndio?
Ehe.
Umewahi uliza Sharon ni baba ya mtoto?
Eh, aliniambia ni boyfriend yake fulani alinionyeshanga way back. Eh, aliniambia ni yeye baba mtoto.
Mm. Mm.
Eh.
Sasa kuna kikao ambayo tumekuwa hapa kabla hujakuja na tumeweza kuzungumza, na labda niseme ni makosa ilifanyika. Huyo baba ya mtoto ni huyu.
Jesus!
No.
Sharon! Hey! Sharon! Ah, ah, daktari. Wait, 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 wait. Daktari, unajua kenye unasema?
Ndio maana nimekuambia kwanza,
Ni makosa ilifanyika.
Ah, ah.
Ni makosa ilifanyika.
Sharon. Sharon. Sharon.
No.
Aki ah, ah, Sharon.
Daktari, sasa hii ni mambo gani? No.
Wait, ni ukweli?
naomba mngekaa chini kidogo sababu tumalize kuongea.
Sharon, ah, ah. Sharon, huyu mtoto ni wa nani? Sharon, huyu mtoto ni wa nani?
Mngekaa chini kidogo.
Si nilikwambia babake alikufa.
Sharon, huyu mtoto ni wa nani?
Si babake alikufa.
Sharon, hebu be honest with me. Huwezi kuwa ukinidanganya na mimi ni sister yako.
Usipigane na yeye.
Na unajua kwenye tumetoana. Huyo mtoto ni wa nani?
Unaniamini mimi ama huyu?
Daktari, hapa itabidi nikuamini.
Sharon?
Niambie huyo daktari, niambie tu ni joke juu.
Huyu kijana ako tayari kuongea ukweli. Huyu kijana ako tayari.
Tofa, uko tayari kuongea ukweli?
Okay, yeah, true.
Tofa, hebu ongea tafadhali.
Yeah, true. Ili happen hivyo. Yeah.
Sharon kwa
Ah.
Usipigane naye, usipigane naye.
hapana, ngojea.
Ni makosa tu ile kilifanyika mahali, but we can talk about that. Unaona? Yeah, true. We can talk about that. I know. Sawa. Juu pia mimi as I met her, but I was like as I'm drunk every time, unajua. So what happened happened.
So mmemeet na yeye mara ngapi, bro?
Mara tu mingi, but ile tu ni like ni chini ya maji tu, chini ya maji tu, unajua.
Nani Grace anajua hii maneno?
No.
Ajui.
Ajui chochote.
Mm.
Yeah, so please, please, but we can talk about that. Eh? In the time.
Ukianza kukuja kutembelea Grace pale kwa Suzy, nikuulize ulikuwa ushazaa na Sharon?
Yeah, true. Because like it happened way back, unaona?
Mm.
Yeah.
Nani Sharon hujaiambia Grace hii maneno?
Mm-mm.
Mm. So ulificha kila mtu.
Naomba
Hapana.
Mm.
mngekaa chini tuzungumze. Naomba, unajua kikao mzuri ni ile tumekaa.
Oh.
Sharon anajua kwamba ulizaa na huyu nani na Tofa?
Of course anajua.
Unajua kwamba Tofa alizaa na Suzy?
Kila mtu anajua kwa hiyo familia.
Najua, lakini si unasikia tena anasema alikuwa He was drunk.
We were drunk by that time.
Anything yenye acha kuwekelea pombe, msiekelee pombe mkiwa wawili.
We were drunk by that time.
Anything yenye mtu, shut up na shetani huyo wako.
Ni shetani basi.
Anything yenye mtu anafanyanga akiwa mlevi alikuwa anataka kufanya. By the time unatoka kwa nyumba unaenda kumeet na Tofa, ni nini ilikuwa inaenda through your mind yako?
Si tulimit tu mahali.
Kumeet tu alafu unaenda kulewa.
No, nilikuwa no.
And you know the situation that I am in when it comes to this person na alinidump. So amekuwa akilia mpaka huyo mtoto wako na hawezi angalia mtoto wetu mimi na yeye.
Ah, ah, ah. Hapana. Hapana.
Okay, ona.
And mpaka unajua bibi yake Sharon, can you don't even touch me?
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
What kind of a sister are you?
I'm sorry.
Ah!
I'm sorry.
You're the last person naweza expect anifanyie kitu kaa hii.
Bro, hii ndo time, hii ndo time, eh.
Tafadhali tungekaa chini kidogo.
If maybe tuko na siri zozote zenye
Susan,
Usinikaribie Sharon.
naomba tungekaa kidogo chini.
tumeficha ficha maybe tu masiri.
Naomba
Sasa wewe ni nini umefanya?
We have to talk.
Ah.
We have to talk. No, like we have to talk now.
Unaniharibia maisha, unaniharibia kila kitu.
What are you talking about?
Ni nini mbaya na wewe?
Umeharibu hadi yangu pia.
Ah.
Sawa.
Tofa, what ni nini mbaya na wewe?
What happened happened na
Ah.
Mbona utoshekangi na wasichana?
tunaweza ongea.
Ulianza na mimi.
Ni ulevi, ni ulevi.
And then sasa huyu ulikuwa na plan pia sasa kupea Grace mimba. How are you feeling right now?
Huyo mtoto anasaidiwa.
Hata hawa watoto wanafaa kuitana aje sasa?
Huyo mtoto anasaidiwa na babake. Eh?
Huyu mtu alikufa kwa maisha yetu kitambo sana, hasaidii mtu yoyote, hata yeye mwenyewe hawezi jisaidia.
Eh, na amekuzalisha, si ndio? Hawezi say when you are opening your legs huku unakumbuka kitu kama hiyo.
We were drunk. I'm sorry.
Ebu stop.
I can explain, but I can explain.
Ebu don't touch me, usiwekelee hapa. What are you explaining about?
I can explain.
Tuliagree like ni
I'm sorry.
mimi tunaye ndio maybe tutafanya 1 2 3, alafu iko ni siri yetu wawili. Unaona?
We nyamaza, umeharibu kila kitu.
As your time she knows juu yangu na udem. Sawa, juu like ni my sisters. Unaona? Pia she knows that as I'm having as a wife. So she just like as it like alikam to like as a friend to my life. Unajua? What happened happened. We went down. What happened happened. So now we can now maybe like we talk things out ikuwe tu wenyewe tumeongea, because I feel pia hii ndio the right time ya kuongea hizi vitu.
The right time gani?
Unaona?
No, to be honest, huyu kijana anataka nini? Si uko na bibi? Na si nilisikia uko na mtoto na nilisikia uko na mimba ingine. Ulinipea mimba, umepea huyu. Kwani umekuwa nani? Unataka kujaza hii dunia?
Hii ndio time, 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 baby girl.
Una time ya nini Tofa? Time ya nini?
Hii ndio time.
Nini? Na si hata uko the same family.
What happened happened. Sawa.
What happened happened what? Are you mad? Are you insane? Hiyo kichwa yako hata nashangaa venye unafikirianga most of the times. You call yourself a human being, but I wonder if you are one.
Ni shetani.
Ni Sharon pia wewe.
Si tukae chini venye daktari anasema.
Susan, naomba ungekaa chini sababu
Nani Suzy, tulia tu tafadhali.
Ah, hebu chukua hizi takataka zako. Chukua your bag.
I'm sorry.
We?
I can explain.
Ah! Toka hapa.
Kalia hapa Sharon. Kalia hapa. Eh, jameni.
naomba ukae chini tu.
Daktari, huyu mtoto anasaidiwa na Tofa. Tofa anasaidia mtoto?
Hebu atamka. Toka. Enda huko. Toka.
I can explain.
Ah, hebu don't explain.
I'm sorry. I'm sorry.
Hebu get out.
I'm sorry.
Toka.
I'm sorry.
Enda. Enda na huko.
Eka huko kiti yako, kalia hapo. Kalia hapa hivyo. Kalia tu hapo tuongee.
Enda ukae na huyo bwanako. You deserve each other anyway.
Kalia hapo.
Unajua hii ugomvi ya hawa watu ilianzana na,
We kazi yako ni kuniharibia maisha. Ah.
Baby girl, hii ndio time, hii ndio time bro.
Ah! Don't baby me.
Haukweli iko, hii ndio time.
Ah.
Sawa.
Na singekuwa na maumivu before upanue miguu. Don't baby who. Ni nini nawasumbua mkiwa wawili?
unajua mimi nilikuambia Sharon, nilikuambia tu mapema ni heri ufunguke,
Daktari, mbona unafanya hivi?
na mimi sijataka kukuharibia maisha.
Ulitusaidia mara ya kwanza, saizi familia
Mimi nimetaka
Ushaharibu maisha.
itavunjika.
kufungua mambo yako. Mimi nimetaka ni
Ushatuharibia.
Ushaharibu maisha.
Sasa mimi nitaangalia je dadangu?
Sawa.
hii mzigo ni kitu ambaye ingekusumbua kwa maisha, na nimeona ni kitu ambaye ingekuwa huku mbele.
Daktari, mbona unafanya hivi?
Unajua mimi nilikuambia mapema na nikakuambia tu funguka, uweze kuongea mwenyewe, ukiri na uombe msamaha. Unajua wewe mwenyewe huko unajaribu kupeleka hii mambo ikuwe mrefu, na hata si hiyo peke yake ndio ambaye nimekuitia hapa Susan.
Usiniambie tena kuna kitu ingine about them. Daktari, every single day everything inakuja inakuwa worse by worse.
Unajua
Nilienda tu huko few years alafu nakuja huku kila mtu, yani familia yangu kila mtu ameona ni betray.
ndio maana mimi niko na wewe, ndio maana mimi nimesimama na wewe, na mimi niko hapa kwa ajili yako, na hii mambo yako mimi ndio nilishikilia, na unajua ni vizuri, ndio maana nilikuambia mimi huwa nataka nikuoneshe, nikufunulie kila kitu.
Sababu hii mambo haungeijua, si ni ukweli?
Ni kweli sana.
Na mimi nashukuru kijana amekubali kufunguka. Na mbona Sharon unajaribu kukua mgumu?
Lakini Sharon ndo anajaribu kuhepa hepa. Kwa nini unahepa na mambo imeshajulikana?
Hii mambo si tungemaliza tu, yani tungeishi tu venye tunaishi. Vitu zingine ni za kusonga mbele kama umesahau.
Unajua tungeishi hivyo na tayari mtoto ni wa huyu. Huyu ni sister yako, angekosa kujua uko mbele.
Hata kama mtoto ni wake, huyu hakuna kitu yenye anatusaidia sisi. Hakuna kitu anatusaidia nayo. Sasa si angeendelea tu kukaa venye alikuwa anakaa, sisi tuendelee kuishi na dada yangu vizuri.
So bro, you see saizi as I feel now, as I want my child back, eh? Yeah, sure. As I want my child back now. So please, like, you bring back my child because I now want to be a dad to my child.
The audacity.
Unajua?
Na
What happened happened. So I want to be the dad now to my child.
Which child? Which child?
Sawa. Hii siri yote ishakuwa yote, so I want to be the dad now.
You know, mtoto yupi juu uko na wengi?
So please enda like you bring my child to my place because I'm ready to be the dad.
You are mad.
Sharon.
You are mad.
Unajua, naomba mungetulia.
Sharon, it's such a shame kuona venye unajaribu kuplay the victim after everything.
Naomba
Si hata upate kaibu.
But I'm sorry.
sawa.
I'm sorry. I can explain.
Sawa Susan, naomba utulie. Sharon, nataka uelezee tu dada yako story ya pesa. Hiyo ndio kitu ambayo imefanya hata nimuite hapa, story na pesa.
Pesa gani tena? Si Sharon, I thought
Hata mimi sijui. Daktari, mimi sijui.
Unajua mimi sitaki tupotezeane muda. Unajua mimi hata leo sitaki kuongea sana. Nataka tu uelezee story na pesa. Sitaki tuongee sana, tuanze tena kupigiana hapa hadithi.
Daktari, toshe sasa. Hata sisi tumechoka kukaa hapa kwa sababu hii ikitoka hii ingine inakuja, hii ingine ikienda hivi. Pesa mi sijui mambo na pesa.
Mimi hata ndio maana nasema kijana amuka, songa huko, sitaki kitu kibaya kutendeke. Simama ukuje huko.
Daktari,
Sharon, si
Tuongee tu
mimi
uongee.
kweli.
sijui. Ni nini wewe?
Ka pesa iko tu ongea ukweli.
Hebu nikome, pesa gani?
Ah.
Pesa si ni kina Grace walichukua.
Naomba usimame kijana, usimame huko.
Suzy, si hata unajua tu kina Grace walichukua pesa.
Sharon, hebu ninyamazie cause at this point sijui we ni nani, cause this is the highest betrayal naweza kuwa nimereceive, especially from you.
Simama ukuje huko kijana. Simama. Simama ukuje huko.
Unajua kina Grace ndio walichukua pesa.
Na si uliniambia, alafu ni pesa gani sahii kunasemekana kunayo?
Mimi sijui, kwani uniamini?
Sahii unadhania siwezi kuamini?
Ka pesa iko wewe msichana.
If uko capable ya kufanya kitu kama hiyo, nini huwezi fanya sahii?
Toa tu pesa.
So wewe, wacha kujifanya hapa.
Sawa. Ka pesa iko toa tu pesa.
Pesa gani?
Kijana anasema simama ukuje huko.
Pesa yenye mlikuwa mnatumia na Grace.
Tofa ni amuka usimame huko.
Hapana, sisi yetu tulipeana.
Mlipeana gani? Mlituma zote?
Turudisha yote, yote mzima.
Hakuna.
Ka pesa iko peana doya wenyewe.
Suzy, pesa zako ziko na kina Grace.
Abu fanyaje?
Hawakutuma zote.
Badala hii kelele mingi, hebu fanya kenye unaambiwa na daktari, cause sahii hata nasikia tu kukaa karibu na wewe it's just.
Simama huko kijana, simama huko. Simama huko.
Sasa Sharon, mbona hutaki kuongea? Shida nini?
Nataka nidili na huyo mhalifu.
Eh? Unajua ndio ulinitafuta kwa hii maneno, lakini naona itakugeukia vibaya kama hutaki kuongea. Kila kitu naficha.
Mimi hata leo sitaki kuongea sana.
Sasa mmeanza mambo.
Leo sitaki niongee sana. Mimi nataka tu mwenyewe ujiongeleshe. Leo sitaki kuzungumza sana. Mimi nataka leo vitendo.
Suzy. Suzy. Suzy.
Na si uongee.
Suzy. Suzy.
Nini mbaya kwani?
Suzy.
Na si uongee haraka haraka, unaniwestia time.
Mbona
Na usinikaribie wewe. Usinikaribie. Hebu songa huko.
Eh.
Ah! Hebu endelea side ya Tofa, usinikaribie.
Nilikuwa na shida mingi. Nilikuwa shida mingi.
Nini mbaya daktari?
Sawa, nilibaki na pesa zingine.
Eh?
Nani?
Nilibaki na pesa zingine.
Uko serious?
Pole, sikupenda kwangu.
Ziko wapi? Na usinikaribie, usinishike na usinikaribie. Hebu ziko wapi hizo pesa? Na si ulisema akina nani Grace ndio walichukua hizo pesa?
Walichukua zingine.
Hizi ziko wapi basi zenye ulikuwa umeficha?
Nimeziweka mahali.
Unadhania imekuwa nini mchezo kila saa back and forth?
Nimeziweka mahali, nitakurudishia, nitakurudishia, pole, nitakurudishia.
Na si utume saa hii, ziko wapi?
Oh, mahali nimeweka.
Umeweka wapi?
Nakurudishia.
Ni nini Sharon? Ni nini pia wewe ulikuwa tu kama wao?
Pole, pole.
Unajua wewe kuna difference yako na familia kina Grace.
Ni hali ya maisha, ni hali ya maisha, nisamehe.
Maisha gani? Si mtoto na alafu tena umeweza kuficha mpaka pesa. Ni nini sijakupatia wewe Sharon?
So Sharon, kuna vitu vingine ulikuwa unatuambia za uongo kumbe. Eh? Kumbe ulikuwa muongo.
Hii yote ni kama ilikuwa mchezo kwake.
Kuna vitu zingine ulikuwa unatuambia za uongo sasa, si ndio? Eh?
Si unajua venye maisha iko saa, maisha ni mbaya sana.
Uko tayari kuongea kila kitu? Uko tayari kuongea?
Maisha gani?
Kuja hapa.
Kwani ni wewe tu unaishi hii maisha?
Kuja simama hapa. Kuja simama hapa. Nataka ueleze dada yako kila kitu. Umesikia? Mimi nataka uongee kila kitu. Kuja simama hapa.
We.
Kuja. Nataka utulie na umuelezee kila kitu. Nataka umueleze. Na unajua ukikataa kuongea mimi nitaongea. Wacha nikuelezee Susan. Ndio maana mimi nimeamua nikutafute. Huyu msichana amekuwa akikukula chini. Amekuwa akikukula chini chini, hata hiyo pesa kiwango ambayo alikuambia Grace walichukua si yote. Na unajua ni vizuri mimi huwa napenda kuweka mambo wazi, kuanika kila mtu. Na huyu msichana ndio ni dada yako, najua hivyo. Na kuna mambo mengi ambayo ulikuwa hujui kumuhusu.
Daktari.
Na mimi unajua nilimwambia mapema hii kesi ingekuja imlemee huku mbele. Mimi si ati nimetaka nimharibie maisha, mimi nimetaka nimfungulie njia na kila kitu ikuwe wazi. Hakuna kitu mzuri kama kukua huru. Unajua unatembea kwa hii dunia lakini uko na mzigo ambaye inakufinya, hauna amani hata mahali huko. Acha nikuambie Sharon, hii tamaa kidogo kidogo hii, dada yako unajua huko nje anateseka kiwango gani,
Mimi napenda dada yangu.
na anajituma kwa ajili yako na kwa ajili ya familia.
Nyamaza.
Hiyo pesa ambayo ulichukua mimi nilitaka umrudishie ili yeye ajiendeleze na mambo yake. Hiyo pesa si iko.
Pesa iko.
Pesa iko, nimetumia kidogo lakini iko. Lakini pesa iko, nitakupea hata kama unataka pesa, bora tu urafiki wetu ibaki. Wewe ni dada yangu, nitabaki na nani?
Yaani Sharon, ulikuwa na pesa all along na mnaenda kuishi na watoto place inakaa hivyo. Yaani I thought hawa wengine ndo worst, but you are the worst. If uko capable mpaka ya mtoto wako mwenyewe kumpeleka place inakaa hivyo, yaani hata huku unaogopa na uko na pesa.
Pole.
Pole juu ya nini Sharon? Pole haiponyi. Pesa ulikuwa nazo na nilikwambia mara ngapi if anything unataka. Sharon, ni nini nishai kunyima?
Lakini nilikuwa nakulelea mtoto Suzy.
Kunilelea mtoto inamaanisha unitesee mtoto, cause hata ni kama ulikuwa unamtesa. You mean you had the money, unaweza enda unini urent a better house, ununue vitu, but heri mwende mkalale kwa place disgusting kama hiyo.
Mbona Sharon bado hutaki kufunguka?
Ah.
Kuna kitu unaficha bado.
Sharon, na siuongee.
Unajua Sharon, wewe ni bado mtoto mdogo. Na mimi nimekuja hapa kukusaidia Sharon. Si ati mimi nakuchukia ama nakuonea. Hiyo inafaa uweke kwa akili. Mimi nataka nikusaidie hii maisha yako. Na hata ukifanikiwa huku mbele uweze kunikumbuka, sababu mimi hata umri inaenda, utakuja kunisaidia huku mbele. Hii mambo na ukora ukora Sharon uacha. Mbona unadanganya mwingine? Hiyo pahali si ulienda ukarendisha tu ili umfunike macho.
Wait, what? Wait, guy, Sharon.
So sio maisha alikuwa anapitia magumu daktari.
Unajua huyu msichana ni ule msichana mjuaji.
Kwa sababu hata unasema ulikuwa unamtumia pesa wewe.
Eh.
Aliona huyu ako karibu kukuja na akaenda akachukua tu hapo mahali, ni mahali pa kujifanya tu ili uone kwamba anateseka, kukufumba. Hiyo ilikuwa inaitwa kifumba macho. Sharon, mbona
Alafu Sharon unarudi unasema Grace ndo alichukua pesa yote.
He,
Sasa hiyo ni makosa gani umefanyia sister yako?
Unajua makosa hufanyika na watu huombana msamaha na kila kitu inarudi sawa.
unajua Sharon, wewe hii kiburi yako na ujuaji mingi, mimi nilikuambia mapema, mimi nataka nikutengenezee hii maisha yako.
Sasa unatengeneza aje daktari na unaharibu, unanikosanisha na dada yangu.
Sharon.
Unajua ungekuwa mkweli, ufunguke kila kitu, uweke mambo wazi. Hata ungetuita tu useme daktari, nataka uniongeleshe dada yangu hivi na hivi.
Ya ungesema mapema hata kama venye tulianza hii kesi ungesema mapema.
Mimi daktari, kuna mahali nilikosea na wewe unajua ni mzee, nataka unipatanishe na dada yangu. Lakini wewe nilikuuliza mara ya kwanza ukakataa. Nimekuuliza mara ngapi? Saa hii bado huko naendelea kuficha mambo. Pesa ulikuwa umekataa. Unajua Sharon, pahali unaelekea si pazuri. Mimi najaribu tu kukuambia.
Maisha yangu ishaharibika, ni nini ingine tena?
Pahali unaelekea si pazuri.
Yaani Sharon, All along mpaka ukiniambia nikuje, ulikuwa umeketi chini yani ukaamua tu utacheza hii mchezo. Like Sharon, nimekufanyia kila kitu mpaka unajililisha venye umeteseka, na kumbe we you are just living your life. Intention zako zilikuwa nini Sharon? Juu kama ni pesa najua sikukosa kutumia pesa, so you had money. The only favor nilikwambia unifanyie ni kuniangalilia tu mtoto Sharon. And then kumbe una end up unalala na baba ya mtoto wangu, sistako. Sharon, ni nini unataka? Why are you so ungrateful?
But I'm sorry, si nime apologize.
Apologies please. Ebu mi, by the way, mi daktari,
Unajua wewe tu ndio dada niko naye. I'm sorry.
Mi Sharon, nimechoka, amka, toka, enda, and kindly, enda uchukue everything that belongs to you in that house, utoke na usinishike.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Sharon, toka hapa.
I'm sorry. Ni wewe tu nimebaki.
Ebu amka na utoke. Mimi sitaki kujua umebaki na nani.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Toka. Toka, enda. Na make sure nisipate kwa hiyo nyumba anything that belongs to you, Sharon. I am done with you. Na usiwahi sema mimi ni sister yako ever in your life.
I'm sorry. I can explain.
Enda, nimekwambia uende. Don't. Shh. Aki daktari.
Unajua Susan, hiyo si uamuzi mzuri ambayo umefanya. Unajua wanadamu hukosea na ni vizuri huyo ni damu yako na atabaki kukuwa dada yako. Najua sahii unafanya hivi sababu ya hasira, lakini hasira ikitulia, jaribu mtafutane, muweze kuongea, mjue vile mtasuluhisha.
Lakini mbona anifanyie hivi daktari? Like amenionyesha venye amekuwa akiplay the victim. Akanionyesha venye ameteseka. Kumbe hii kwake ni mchezo. I'm trying here to fix things. Ye kumbe ni mchezo tu amekuwa akileta. Like mbona anifanyie hivyo? Like mi hata sielewi nini nimefanyia hii familia yangu ndo anifanyie hivi. Actually mimi actually daktari, in fact ile nyumba nilijengea mama ya step sisters wangu, I want it back juu hata wao wanaenda kutoka huko. Mimi sitaki kujua kwenye wataenda kuishi including huyo mamake. Nataka tu mimi nisaidie tu venye hata wao nitawafukuza, nichukue everything that belongs to me. Mi hata hizo pesa zenye sistangu anasema anaweza kaa nazo, but everything that my step sisters wako nazo na mama yao wanirudishie.
So pesa umemwachia?
Mi wacha tu akae na hizo pesa, pengine zitamsaidia kwenye ataenda, cause mimi sasa huyu hata si dadangu anymore.
Pesa umemwachia sister yako?
Hii dunia nimeona I'm just me alone and myself.
Sawa. Unajua hiyo ni uamuzi yako, sababu mtu mwenyewe ndio huwa anaamua vile kazi yake inataka iende, na kama umesema unataka hizo vitu zirudi, mimi sina shida. Mimi wacha nifanye mambo yangu, hawa watu wafike hapa ili tuweze kujua vile tunazungumza na tujue nini ambacho kitafuata. Naomba tu nipe muda kidogo hawa watu wakuje ndio tujue vile tunaendelea.
Sharon, ulionana na mama yako kutoka kuje?
Bado sijaenda, sijaonana naye bado.
Okay, sawa sawa. Director kata.